Habari zenu mabibi na mabwana, naitwa Hamisi Shabani Taletale. Mimi na siku tatu nimetoka kuongea na brother yangu Lemutus, lakini kumbukumbu ambayo ninayo kwake, wakati nafiwa na mke wangu Justina alikuwa yuko nje. Kwa hiyo akampigia Justina akamwambia, ukifika lazima twende ukaone alipozikwa rafiki yako. Yaani Tale anampenda mkewe mpaka akaenda kumzika milimani huko. Nakumbuka Justina akawa anatamani sana afike ili aone vile Lemutus alivyomwambia tumezika kule kwetu milimani. Sasa Justina njiani akawa anamtania wakati wamefika wote pale kijijini kwetu tunakwenda makaburini. Akamwambia, sasa Lemutus, wewe unasema huko tunapoenda milimani na mwili huo utafika? Akamwambia, kwa mapenzi yangu na Taletale na mapenzi yangu na shemeji tutafika. Of course kwetu kule ambapo tunazika mlima upo kama hivi. Na Lemutus alifika paka kwenye kaburi ya mke wangu. Leo asubuhi wakati ilikuwa ni saa 2:30, wakati Justina ananipigia nilikuwa nipo kijijini kwetu Ngerengere, tulikuwa tunakabidhi mwenge kwenye mkoa wa Pwani. Lakini ni wakati anasema bwana ile simu, wakati anampigia Manara kumwambia yeye ndio MC, mimi ndio nilikuwa natoka Morogoro kuja hapa. Alhamdulillah nimetumia masaa mawili kuja kushuhudia heshima ya mwisho ya kaka yetu Lemutus. Lemutus alikuwa mtu ambaye hakuna mtu ambaye anaweza kugombana naye na haogopi kukwambia lolote. Yaani chungu utainywa, tamu utaimeza. Ni mtu ambaye alikuwa amenyooka sana. Mimi kuna hata nina picha yangu nimempiga mtoto wangu kile kitabu chake. Sasa kana mtania mtani kwa sababu yeye ni Mgogo na mimi ni Mruguru. Namwambia mtani, bwana ungetuandikia na vitabu vya Kiswahili kwa sababu hivi vya Kizungu hivi sisi vinatupa shida. Alikuwa hatuwezi kukaa siku tatu siku nne. Of course sisi wanasiasa pia tunaangalia pia na page ambazo zinatazamwa, na Lemutus ni mmoja wapo. Siwezi kukaa siku tatu siku nne nina shughuli sijamtumia jambo langu. Hata jana usiku niliumia wakati nafuatia watu habari yangu ya mwenge ya jimboni, alafu simtumii Lemutus. Hapo ndo imani yangu na moyo wangu ukaamini kwamba kweli Lemutus hatuko naye tena. Mimi niombe ndugu zangu, hii dunia tunapita. Nachoweza kusema ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana.